Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na PFUNK Majani. Bado tuko hapa na PFUNK Majani. Ameweza kuposti hapa hii ni picha ambayo alikuwa na huyu jamaa anaitwa Lamaa. Anaitwa Lamaa. Sasa PFUNK, by the way, hii ni post ambayo ameposti huyu Lamaa, lakini wakaishare pamoja na PFUNK Majani, ambako Lamaa aliposti alafu nakuja na kusema "New babus in town, Majani Babu Chavda." Naona bwana, ambako Majani akaja pia akaandika akacomment hapa kwa kusema kwamba Babu Lamaa, ambako Lamaa akamjibu kwa kumwambia Babu Paul, Babu Paul. Unaona bwana, so sasa hivi PFUNK Majani anajiita ni new babu in town. New babu in town. Inavyoonekana ndo mtoto wake wa kwanza kubeba ujauzito. Na inawezekana pia Paula ndo akawa mtoto wake pia wa kwanza kuleta kumpatia mjukuu PFUNK Majani. Kwa hiyo ndo maana anajiita new babu in town. Huyu akaja akasema kwamba kuna cha kujifunza hapa, tafuteni wanawake wenye akili kama mke wa Majani. Sasa endeleeni na watu kama kina Faiza Ali. Huyu akaja akasema pia kwamba tu njooni jamani muone hii comment. Huyu akaja akasema kabisa isee, kwa sababu kwamba Fara wewe umenichekesha kinoma. Kwa sababu kwamba sasa Majani ni mke sasa Kajala ni mke wa Majani au ni mama watoto wake? Majani ana mke wake. Yakaja akasema kwani Faiza alikuwa ni mke? Anasema get the message well. So hapa anasema Faiza Ali hakuwa mke wa Sugu, bali alikuwa ni nani, mpenzi wake Sugu au mzazi mwenzake Sugu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba nilisikia nyie ni mtu na binamu yake bwana, eti ni kweli? Huyu akaja akasema ni kweli, haujakosea, hao ni ndugu. Akaja akasema kwamba mafala ndo wataongea ufala, ila watu wazima huwa kwamba anasema kwamba ila we mtu mzima huna baya, ni mzungu wa roho. Anasema kinyama kwamba ni mzungu wa roho kinyama, hunaga shida na mtu. Long live mzee Majani, Bongo Flava icon. Akaja akasema pia kwamba na wewe Uncle Babu at the same time. Akasema kwamba Babu Chavda G. Akasema kwamba wapambanaji fulani. Kwa sababu kwamba Baba Paula Majani, mimi ni binti, nina biashara yangu, najiweza, najitegemea vizuri tu. Naomba nizae na wewe watoto watatu, kisha uniachie niwalee mwenyewe, sitakusumbua hata hela ya daftari wala nini. Si kwa mbegu hizi Baba Paula, una watoto wazuri sana. Ningependa na mimi nipate kopi hizi. Ni bora nilee mwenyewe watoto wazuri kuliko kuzaa na mtu haeleweki, kidevu kiko wapi, halafu watoto anakutelekezea. So hapa lazima kwamba yeye yupo tayari kuzaa na PFUNK Majani hata alafu PFUNK Majani asishiriki kwa namna yoyote ile kuwalea wale watoto. Watoto huyu hapa anadai atawalea mwenyewe. Anasema ni bora azae na PFUNK Majani watoto wazuri, ahangaike na watoto wazuri kuliko kuzaa na mtu ambaye haeleweki, kidevu kiko wapi, sura iko wapi, mwisho wa siku anatelekezewa pia na watoto. Nalo neno eh. Haya bwana, huyu akaja akasema wise man. Mkono ukichafuka haukatwi, unaoshwa tu na maisha yanaendelea. Allah kubariki, bariki familia yako Majani. You have a beautiful daughter Paula. Sudi Brown akaja akasema wazazi hawachanagi, one love. Lakini pia huyu akasema kwamba hivi Majani hupashagi kiporo kaka. Majani akasema hapana. Huyu akaja akasema kwamba Babu Paula, Babu Paula hapa tupige ng'ombe 500 na milioni 300 basi. Unaona bwana. Majani akasema kwamba hapana, tuwape blessings tu, hiyo inatosha. Yakaja akasema kabisa brother, kikubwa Mungu awabariki kwa kadri ya mapenzi yake.
Huyu akaja akasema Baba Paula, Mungu akubariki sana na uzao wako uone na vitukuu vyako. We love you, we love your daughter. Huyu akaja akasema pia kwamba we jamaa, Mungu akutunze sana. Sikutegemea kama utanijibu. Kwa sababu kwamba jamaa kama mwana saikolojia vile majibu yake anajibu. Kwa sababu kwamba bro piga mahali ndefu. Anasema kwamba utabebaje kabla ya ndoa? Atabebaje kabla ya ndoa? Majani akaja kwa kimoji za kucheka tu. Akasema kwamba wewe umeoa au umeolewa? Je, umetoa mahari ndefu? Acha roho za umaskini hizo. Je, unataka endelee kubadilisha wanaume? Kwa sababu kwamba atapigaje mahari wakati ye mwenyewe hakutoa mahari? Anasema maji hufuata mkondo wake, wahenga hawajawahi kukosea kutabiri. Anasema ni maoni tu na sio kwa ubaya. Aanze yeye kutoa mahari kwa Kajala Masanja, alafu baada ya hapo tufuate upande wa MARIOO, tutatoa mahari ya Paula inshallah na amin. Yakaja akasema kwamba so Maria anaenda kuwa Emmanuel au? Majani akasema hapana. Omari ataendelea kuwa kwenye dini yake. Kwa sababu kwamba asante kwa reply brother, na Mwenyezi Mungu akulindie mtoto wetu, ajifunze vyema na awe na afya, ajifungue vyema na awe na afya tele. Paula, can't wait for the world to see your twin sister. Lakini pia huyu hapa kaja akasema hongera sana kwenu. Majani akasema asante sana pacha, by the way huyu ni Soggy Doggy Anta. Lakini huyu akaja akasema kwamba sina imani na Baba P, MARIOO akizingua atachezea vitasa shangae. Majani akasema, akaja akacheka tu, alafu anakuja kusema hapana, usimtishie kijana wa watu. Huyu akaja akasema mzee bado unakuaga na kale kagani kadogo hivi, ni ka green eh? Ambapo Majani akasema kwamba never had never, kwamba never had never. Anasema kwamba never had never will, never had never will kaka. Okay, so hapa maana yake anakataa kwamba hajawahi kumiliki gani.